Mimi nataka kuambia nyinyi wale wanaonisikiza kila siku, mimi nilisema mwaka wa 2014 nikaambia Wakenya, huyu kijana ni mwizi, na wizi sio kazi, wizi sio, wizi sio, wizi sio. Na nikasema yeye hatakuwa president wa Republic of Kenya. Si nilisema hivyo? Na tena sasa nikiwa hapa Wamba narudia, William Samoei Ruto hatakuwa president wa Republic ya Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Yeye ni mtu wa aina gani? Yeye ni mtu wa aina gani? Na nchi hii inataka mipango ya kutengeneza ajira. Mimi ni kiongozi wa wafanyikazi hapa kwetu nchini Afrika na dunia mzima. Mtu ambaye anaweza kuleta uchumi wa kutengeneza ajira ya Kenya na utulivu katika nchi yetu, na asiibie mtu, ni mtu mmoja tu ambaye amebaki katika nchi hii. Yeye ni Raila Amolo Odinga. Yeye ni Raila Amolo Odinga. Mimi naambia nyinyi, msipige karata na maisha yenu na msicheze na hizo pesa nagawa, ni pesa zile alizoibia Wakenya, na alimuibia hata akamuibia President Uhuru Kenyatta. Watu wanasema walikosana na nini? Wewe utakaa na mwizi ndani ya nyumba mkae? Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru ninyi. Tarehe 9 mwezi wa 8, zimebaki siku chache, tumupigie kura mzee rais mpya, rais wa tano, Raila Amolo Odinga. Ana historia, ana nia, ana sababu na ana uwezo wa kugeuza nchi hii iwe kama zile nchi za Ulaya. Na mimi ninajua na kwa hakika, na Mungu wangu ananiambia kwa hakika, tarehe hiyo, tarehe 9 mwezi wa 8, kesho jioni yake fungua TV yake. Mwisho, kama wewe una rafiki yako, na najua kuna hapa watu wa serikali na wengine, kama una rafiki yako katika eneo la Sugoi, Eldoret ama area ya Uasin Gishu mpaka kufika Kakamega, because Kakamega iko karibu na kule kunakoitwa Sugoi. Turbo ni mpaka ya Kakamega na Sugoi. Piga simu saa hii uambie watu wakate miti kwa ajili huyu jamaa redio itakapotangaza ya kwamba hajashinda atajinyonga kwa zile pesa ambazo ametumia nyingi. Asanteni sana kwa kunisikiza.